Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mapambano yanazidi kushuhudiwa kule nchini Uganda baada ya uchaguzi mkubwa wa mwaka huu 2026. Wananchi wanaendelea kudai haki wakisema ya kwamba ushindi wa Yoweri Kaguta Museveni haukuwa wa haki na usawa, na kwa hivyo kupitia kwenye mitandao ya kijamii na pia kule ground wanaendelea kuimba wakisema ya kwamba Yoweri Kaguta Museveni must go, free Uganda, wakiongozwa na kiongozi wa upinzani Bobi Wine sasa hivi wa Uganda, ama wale ambao walikuwa wanamsupport Bobi Wine wameanza vuguvugu la kutaka kupinga ushindi wa Yoweri Kaguta Museveni. Na sio pale nchini Uganda, watazamaji wangu, pia wale wa Uganda ambao wanaishi nchi za nje, wale ambao wako ughaibuni pia wameanza kuungana na wenzao kutoka pale nchini Uganda. Pia wao nchi ambazo wanaishi wamekuwa wakiandamana, kwa mfano kule UK London, kule South Africa, kule Marekani. Huko watazamaji wangu kumekuwa kukishuhudiwa na maandamano ili kupinga kuchaguliwa kwa Yoweri Kaguta Museveni na kupinga uongozi mbaya chini ya uongozi wa Museveni. Kwa kweli watazamaji wangu, Waganda wamevumilia kipindi kirefu wakitaka kiongozi mwingine, lakini juhudi zao watazamaji wangu zinazidi kugonga mwamba. Hapa hakuonekani kuwa na mwangaza hivi karibuni, kwa sababu ile serikali ambayo wamekuwa wakikataa, serikali ambayo imekuwa ikiwadhulumu na kuwatesa, wanatekwa nyara, wanauawa, ndio hiyo hiyo serikali watazamaji wangu ambayo imerudi tena mamlakani. Kwa hivyo hawana lingine tu ila kuvumilia kwa miaka mingine 5 ili waone kana kwamba watakuja kupata kiongozi mwingine ambaye atakuja kutawala kulingana na matakwa ya wananchi na vile ambavyo wao wanataka kuongozwa. Ni jambo la kuhuzunisha watazamaji wangu kuona ya kwamba ile serikali ambayo mnaichagua ni serikali ambayo bado imewashikilia viongozi wa upinzani, kwa sababu kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba baadhi ya manaibu wa rais ambao walikuwa ni wa Bobi Wine mpaka sasa hivi hawajaweza kuachiliwa. Kuna watu ambao walipoteza maisha yao, kuna baadhi ya wa Uganda ambao walitekwa nyara na mpaka sasa hivi hawajaweza kuachiliwa. Kwa hivyo watazamaji wangu, bado kule nchini Uganda mambo hayajaweza kutulia, huku tukisubiri kuapishwa kwa Yoweri Kaguta Museveni. Hatujui upinzani unaendelea kujiandaa vipi. Hapo awali Bobi Wine, kiongozi wa upinzani, alikuwa amesema ya kwamba ataongoza nchi ya Uganda kwenye maandamano endapo kutashuhudiwa wizi ama kura zisizokuwa za huru na wazi kwenye huu uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na kwa hivyo tunasubiri tuone ni njia gani ambayo sasa Bobi Wine atawaongoza wa Uganda. Je, wataamua kuingia kwenye maandamano ya amani ama watanyamazia tu waendelee na huu uongozi ambao umeingia sasa hivi? Sio hata kuingia, ni uongozi ambao umekuwa mamlakani. Kwa hivyo ni kuendeleza tu yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye serikali ya Yoweri Kaguta Museveni. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu ni kuonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi kule nchini Uganda. Shughuli zimeanza tu kurudi polepole, ingawaje bado wanajeshi wanazidi kukita kambi kwenye miji mikuu kule Kampala, miji mingine kule Mbeya. Unaona hali ni ya wasiwasi ya usafiri bado haujaweza kurudia kabisa. Kwa hivyo anataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo na vile ambavyo Waganda wengine kutoka nchi za nje na vile ambavyo Waganda ambao wanaishi nchi za nje wanavyoendelea kusimama na wenzao na kupinga uchaguzi wa Yoweri Kaguta Museveni wa mwaka wa 2026. Kabla ya kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ey'okusituka temulinda lwa mukaaga lwabekaba byagenda okulangirira, kubanga byagenda okulangirira mubimanyi. Musuubirayo ekyenjawulo? Musuubirayo ekyenjawulo? Actually musuubira kwongera kumenyeka mitima. Kati ebyo byabakama mubize ebbali, ffe tusimbule, ffe tusimbudde, tusimbudde, tusimbudde. Byabakama tetugenda kukkiriza kutupatikako Museveni nga bwe wakikola mu 2021. Omukulembeze waffe yatugamba nti temulinda Kyagulanyi, omulimu gwagukoze, agezezzaako era buli kimu kyonna ekyetaagisa okukola akikoze okutubuulira ekyokukola. Era yatugamba nti olunaku bujja kuba weeruti ku lunaku olwo nga bantadde under house arrest, era bwe kiri.
Bakulembeze bangi bajja kubeera under house arrest, era bwe kiri. Kakati gwe buli omu gy'oli beera Kyagulanyi, kubanga Kyagulanyi yamala okusigamu ensigo eyo. Essaawa oveeyo osobole okulaba nti eyo ensigo ogiggyayo ofuuke omukulembeze buli omu gy'oli. Eno revolution, njagala okubabuulira ekintu kimu, bali ebintu bibiri. There is a difference between a democracy and a revolution. We are not in a democratic country because what people decide is not what happens. In a democracy, the voice of the people prevails over those with the guns. But in a revolution, people can come out and exercise their power as they did here in South Africa during apartheid. That's what exactly we need to do. Everyone must be a leader. Everyone must be a leader in your own capacity. You can lead your family, lead your community, lead your school, lead everyone so that we can march to freedom. This is the last march to freedom. This is the last march to freedom. Buli Munnayuganda gy'oli, gamba nti eno ye ssaawa. Eno ye ssaawa. Eno ye ssaawa. Forward to victory, forward. Forward. Forward to victory, forward. Forward. Forward to victory, forward. Forward, Kyagulanyi, forward. Forward. Forward, Kyagulanyi, forward. Forward. Forward, protesting vote, forward. Forward. Forward, protesting vote, forward. Forward. Down with Museveni, down. Down. Down with Museveni, down. Down. Down with Museveni, down. Down. Down with Muhoozi, down. Down. Down with Muhoozi, down. Down. Down with Byabakama, down. Down. Down with Byabakama, down. Down. Amanda! Amanda! Essaawa yeno ey'okununula ensi yaffe temulinda. Bannayuganda abali ebweru w'eggwanga yonna tubakubiriza buli omu gy'ali asituke. Buli Munnayuganda gy'oli situka. Bannayuganda abali mu ggwanga mwenna mwenna musituke. Ku luno temukirekera diaspora. Ku luno temukirekera diaspora. Abatanzania bakigezaako, yes, tebakimalako era tegunagwa. Kati ffe temukirekera diaspora, kino kyaffe ffenna. Ffe tuvuddeyo buvi kukulembera n'okubalaga nti kati saawa yakutandika. Twagamba nti bwe bagamba tukole ki? Bwe bagamba tukole ki? Era bakakoze ki? Era bakakoze ki? Essaawa yakola ki? Essaawa yakola ki? Eno ye ssaawa buli Munnayuganda yonna gy'oli ebweru w'eggwanga ne mu Uganda, ssaawa yakusituka.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule nchini Uganda. Kwa kweli wanazidi kupasa sauti zao, wanazidi kutaka haki, wanazidi kupinga kuchaguliwa kwa Yoweri Kaguta Museveni. Lakini swali kubwa ni nani ambaye yuko tayari kuwasikiza? Mahakama inasimama na wao? Kuna serikali ambayo iko tayari kuwasikiza haya matakwa yao ambayo wanayaleta sasa hivi kupinga uchaguzi wa Yoweri Kaguta Museveni? Nimewaelezea kwamba watazamaji wangu pale nchini Uganda mambo sio rahisi kabisa. Hawa ni wananchi ambao wamekuwa wakipitia dhuluma na mateso kwa kipindi kirefu. Wamekuwa wakitawaliwa na uongozi wa udikteta, na kwa hivyo kwa muhula mwingine wa miaka 5 mambo itakuwa ni hivyo hivyo. Yule ambaye walikuwa wanamtarajia kwamba angekuja kugeuza nchi ya Uganda, kuleta katiba mpya na kuongoza Waganda kwa njia ambazo sio za dhuluma, hajaweza kuchaguliwa, na hata kama alipita, sio yeye ambaye ametangazwa mshindi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mpango wa Bobi Wine kutaka kuleta maandamano kule nchini Uganda. Je, unaona akileta maandamano kweli nchi ya Uganda itajikomboa kutokana na uongozi mbaya wa Yoweri Kaguta Museveni, ama watakumbana na ile ile force ama yale yale mambo ya kawaida ya kuuawa, kupigwa risasi, kutekwa nyara na hatimaye hayo maandamano yaweze kusambaratishwa? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.